Karibuni katika episodi ya tatu ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya pili, hakikisha basi unagusa alama ya pop up inayojitokeza juu kabisa upande wa kulia mwa skrini mwako ili tuweze kwenda pamoja. Tayari bidada baada ya kufukuzwa nyumbani na yule mmiliki mpya wa nyumba alielekea mitaani. Alijikuta ni mpweke na mnyonge sana, kwani jana tu ametoka kumpoteza dada yake, alafu siku ya leo anaanza maisha mitaani. Alitazama zawadi ya saa aliyokuwa amepewa na dada yake, da, aliwaza akajikuta mpaka anakosa matumaini. Akaanza kutembea katika mvua, mvua inamchapa tu, lakini alikuwa anatabasamu kwa sababu angalau dada yake alimwachia zawadi. Hasa bidada kumbe amekata tamaa na anavuka lami hata wakati magari yanaendelea kupita. Sasa kumbuka kwamba Soho alikuwa anamfuatilia kwa kila hatua ambayo bidada anaipiga. Akagundua kwamba ni kama kabidada kalikuwa kamejitoa kafara. Mwamba chap kwa haraka akafika na kumsaidia bidada. Akamuuliza swali moja tu, unataka kupoteza maisha yako? Bidada akasema nimeyachoka maisha haya, nataka nife hata leo. Jamaa aliwaza hakupata jibu. Yaani yeye anatamani maisha, anawafukuzia kila siku, alafu siku ya leo kuna mtu anatamani kufa. Da, akasema Mungu tungebadilishana basi. Basi mwamba alimbeba bidada na akaanza kumvusha barabarani. Wakati huo mvua ilikuwa inanyesha sana, ishara ya kwamba hata mvua ilikuwa inatoa machozi kwa namna ambavyo watu hao wanayapitia magumu katika dunia. Basi mwamba Suho alimwambia bidada baada ya mvua kukata kwamba unataka kujiua kwa sababu nakudai milioni 10, wala usijali kabisa juu ya hiyo pesa, sihitaji kabisa. Bidada akasema na lazima nikulipe hiyo deni lako, japokuwa mimi sikutaka kujiua kwa sababu ya deni lako. Lakini mwamba akasema najihisi kabisa kwamba nastahili kukulinda kwa sababu unaweza ukachukua maamuzi yote mabaya. Akampakia kwenye gari na moja kwa moja akawa anampeleka sijui eneo gani yani. Hasa wakati Suho yuko busy na bidada Jiani huku katika njia, basi kumbe katika eneo la kampuni kulikuwa kuna sherehe kubwa, kwani mtoto wa kwanza wa mzee katika kampuni ameweza kurejea na huyu jamaa anataka kampuni yote aweze kuilisi peke yake. Na aliposikia dondoo kwamba Suho ni kama anahusishwa na kitendo cha kuweza kumuua dada yake na bidada Jiani, basi moja kwa moja akaandaa vyombo vya habari na kusema kwamba hiyo kesi ichangamkiwe sana. Yaani kaka mtu anataka mdogo wake aweze kupotelea gerezani ili aje kulisi mali za babake peke yake. Lakini Mensoko akawa anamzuia na kusema kwamba hujui ambacho anakifanya. Jamaa akasema anajua vizuri ninachokifanya. Dondoni kwamba si yule binti alifia kwenye nyumba yake, lazima achunguzwe huyu jamaa, ikiwezekana aweze kuingia gerezani. Hasa Mensoko anaujua ukweli mzima, ndio maana alikuwa anamzuia huyu kaka mtu kuweza kufanya jambo hilo, lakini bado jamaa alisema atalivalia njuga mpaka lifikie ukingoni. Sasa ile mwamba anataka kwenda kuongea na waandishi wa habari, akajitokeza bidada Chaya akasema kwamba hivi unajua kwamba wewe imegundulikana kwamba kuna taarifa za bandia ambazo unazitumia katika kununua stoku kwa watu wengine. Mwamba akasema potezea bana, sasa hivi nina issue ya msingi sana kufanya na waandishi wa habari, potezea kabisa swala hili. Mensok akawa amempigia mwamba Suho na kumwambia kwamba kaka yake anataka kwenda kuzungumza na waandishi wa habari, ikiwezekana kuvumbua swala zima la mauaji aliyokuwa ametokea katika nyumba yake, na kusema kwamba mwamba huenda anahusika na achunguzwe. Suho alishuka katika gari na moja kwa moja akawa anaelekea katika eneo la tukio. Alipofika tu akakutana na kaka yake. Hapa ni kaka na dogo, yani Suho na Sucho. Basi majibizano yalianza. Mdogo mtu akasema, kaka, ni kitu gani ambacho unakitafuta kwangu? Kaka mtu akasema, nahitaji uhamishe share zako 50% katika kampuni zihamie kwangu, kwa sababu usipofanya hivyo ndaitoa siri yako. Hasa Suho alicheka sana akasema, kwa hiyo hicho tu ndo kimekusanya waandishi wa habari hao wote, yaani unadhani mimi ndio nahofia? Ngoja nikakutangazia mimi mwenyewe kwanza pale pale mbele. Jamaa akapanda mbele kwenye podium akataka kuanza kutangaza, lakini ile anataka tu kufungua kinywa chake, sio akamwona bidada Jiani akaingia ndani ya ukumbi, kwa sababu bidada alikuwa anashangaa mbona kuna watu wengi sana katika kampuni, na ukumbuke kwamba bidada anafanyia katika kampuni hii kama mtu wa mapokezi. Mwamba akikumbuka namna ambavyo bidada alikuwa analia baada ya kumpoteza mdogo wake kisa kuihangaikia kesi hii, alafu siku ya leo jamaa aseme kwamba anahusika, da, itamuumiza sana bidada. Basi jamaa akajikuta haya maneno anashindwa kutoka, akamwambia waandishi wa habari kwamba ataongea siku nyingine. I say kitu ilimkela sana kaka mtu, akajikuta anaanza kumshambulia mdogo wake, mimi nimelipa waandishi wa habari waje hapa afu kwa ajili ya upuuzi huo, kama ulikuwa huwezi kuongea ukweli usingeniambia mimi ndio niongee. Hasa katika ugomvi huu bidada Cheya alikuwepo katika eneo hilo, alikuwa amesukumwa kando, lakini pia bidada Jian naye alikuwa amesukumwa kando. Lakini huwezi kuamini, Menso alienda kumbeba bidada Cheya akampakia kwenye gari akamwacha mpenzi wake. Mzee mmiliki wa kampuni alipopata habari kwamba kule katika eneo la kampuni kulikuwa kuna mkutano na waandishi wa habari, alikasirika sana, akasema ni nani mpumbavu ambaye alikuwa ameandaa huo mkutano na waandishi wa habari? Mtoto wa kwanza akasema ni mimi hapa mzee. Basi moja kwa moja alirushiwa glasi, ile glasi jamaa likawa limekwepa ikaenda kumgonga mwamba Menso. Lakini huku upande wa pili mwamba Suho alikuwa yuko na bidada Jiani akiwa anamfunga bandage katika eneo la mkono alipokuwa ameweza kuumia, kisha akamwagizia msosi wa maana tu yani. Hasa hii misosi hapa imetumia kama 300,000 hivi. Mwamba alipogundua kwamba bidada hana hamu ya kula, na bidada akasema kabisa kwamba mimi sina hamu ya kula. Mwamba akasema naomba mchukue vyakula hivyo vyote mweze mkavitupe. Ah, mtoto wa maskini kusikia vyakula vikatupwe vyenye thamani kama 300,000, akaona ni kama atakuwa anajitabilia laana ya njaa, akabidi kukubali tu na kusema kwamba niko tayari kula. Basi hapo hapo akaanza kujilazimisha kula. Bidada baada ya kupiga msosi kama wote, basi moja kwa moja ndo akaenda kulala pale. Mwamba akaenda akamfunika Kufunikia sebleni moja kwa moja ikawa ametimba kesho yake. Hasa mwamba, ili msaada wake usionekane hauna maana yoyote, akamfuata bidada asubuhi na mapema, akampa mkataba, akasema kwamba niandikie hapo siku gani utakwenda kunilipa milioni 10 yangu haraka sana. Alafu mshikaji Suho baada ya kutoka pale nyumbani kwake akaelekea katika nyumba ambayo ilikuwa imechukuliwa na yule jamaa ambaye anasema kwamba mama yake alikuwa amekopa pesa mingi sana. Akauliza mama yake na huyu binti alikuwa amekopa shilingi ngapi? Jamaa alikataja pale kama milioni 15 hivi. Basi akaambiwa pesa yako hiyo hapo. Kwa hiyo alikuwa ameweza kuikomboa nyumba ya bidada kisirisiri tu. Sasa bidada bana jiani ikabidi kumfuata Mensoko ambaye hakuwepo kushirikiana naye katika kipindi kigumu, akawa anamlaumu, yani wewe, mimi napitia nyakati ngumu na wewe kufarijiwa na jijitubaki tu, kwa nini unanifanyia hivi? Lakini mwamba wala alikuwa hana maneno mazuri kama alivyokuwa nayo kabla. Akasema kwamba hivi, unajua kwamba mama yako alikopa madeni makubwa sana, almanusula aweze kukamatwa, mimi nikaweza kumgomboa kwa kulipa gharama zote, kisha nikamleta katika eneo hili, lakini jambo pekee ambalo nilikuwa nimeshindwa ni deni ambalo alikuwa amelikopa kubwa iliyosababisha nyumba yenu iweze kuchukuliwa. Kwa lugha nyepesi, mama yako utakuwa unamtembelea hapa. Bidada Jiani anashangaa kuona kwamba mpenzi wake lugha anazozizungumza ni kama mtu baki tu. Akawa anauliza, ina maana wewe hizo pesa ulizitoa wapi za kuweza kumlipia mama mpaka akaweza kulipa madeni yote? Jamaa alichosema ni kwamba kuanzia leo mimi na wewe nataka tuachane. Ah, aisee, bidada hakuamini yani. Bidada Jiani akasema ni miaka 6 tumedeti mimi na wewe tukiwa kama wapenzi, umejisahau jambo hilo? Leo hii nimetoka kufiwa juzi tu, alafu sasa hivi unasema kwamba unipendi kweli? Jamani, mbona unataka kuniumiza wewe? Lakini Mensok wala hakutaka kuzungumza maneno mengi, akawasha gari na akawa anaondoka zake. Bidada akajikuta mpaka nguvu za miguu zinaisha. Yaani nimetoka kumpoteza mdogo wangu, nimefanywa mambo ya ajabu, kesi ya mdogo wangu haijashughulikiwa, sasa hivi tena nimefukuzwa nyumbani hapa tena, jamani, naniacha da. Wakati haya yote yanaendelea kutokea, mwamba Soho alikuwa anaona kwa mbali tu. Hasa mama mtu baada ya kulipiwa faini nzima ndo akawa anatolewa gerezani siku ya leo. Alipoweza kumuona mwanaye kwanza akamkumbatia, na taarifa ya kifo cha mdogo mtu ndo akawa anaipatiwa pale. Bana we, mama mtu we alilalamika, alilia kweli kweli, kwani mmeweza kuzika jamani? Kwani mmezika? Msingesubiria mimi nitoke. Jiani akaona amemlembea sana mama yake, ikabidi kwanza kumfokea na kusema kwamba mama, hivi unajua sababu ya haya yote ni wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ndio uliweza kuiba milioni 10 ambayo mimi nilikuwa nimehifadhi pale ndani. Alipogundua mdogo wangu, moja kwa moja akaanza kufanya kazi za kimalaya ili aweze kuilipa pesa ile, na hiyo ndio ikawa sababu ya kifo chake. Kwa hiyo wewe umehusika sana tu. Mama mtu kumbe kuna siri anaijua. Moja kwa moja akatoka pale akaelekea kwa wale watu ambao wanafanya biashara za kuuza wadada poa, akasema kwamba ni kwa nini umeweza kunifanyia hivyo? Lakini jamaa akasema kwamba umesahau makubaliano yetu, tulikukopesha pesa nyingi sana na tulikwambia unatakiwa kulipa pesa hizo, lakini wewe hukuweza kuzilipa, na tulikupaga masharti mawili kwamba unatakiwa ulipe pesa ama umlete binti yako aje kufanya kazi ya umalaya katika kampuni yetu, lakini wewe hukuweza kuzingatia. Kwa hiyo mtoto wako aliwahi kuona mkataba wa siri ambao uliingia na sisi, ndo akaale hapa kuanza kufanya kazi ya umalaya. Kwa hiyo mtoto wako alikuwa anafanya kazi ya umalaya muda mrefu sana, lakini huyu mwamba ambaye ni msimamizi wa dangulo ambalo limeweza kusimamia masuala ya wadada ambao wanajiuza akasema, na jambo la msingi sasa hivi sio kwamba eti mtoto wako alikuwa anafanya kazi hapa, jambo la msingi ni kupeleleza kwa nini ameweza kufariki. Ndio kidogo haya maneno ya huyu jamaa, japokuwa anafanya shughuli za haramu, lakini kidogo yalianza kumuingilia akilini kwamba jamaa kidogo limeongea point. Jamaa likasema kifo cha huyo binti inawezekana kabisa sio cha kawaida. Sasa mama mtu ikabidi kwanza kuuliza, kwani siku hiyo mpaka mwanangu anaweza kufariki, nyie mlimtuma kwa nani ambapo aende akajiuze ili sasa tujue pa kuanzia? Hasa miamba kujua kwamba Souni ndo anayehusika, wakawa wanaogopa kusema kwa sababu yule ni mtoto wa tajiri sana na itakuwa ni balaa zito sana kama wakitoa siri hiyo. Sasa mama mtu kuona kwamba yanaficha siri, akaanza kuyakaba na kuyambia kwamba sasa mlikuwa mnatuitia nini hapa ikiwa mna siri na ambayo hamtaki ichunguzwe? Mama mtu akamfuata binti yake akasema, inaonekana kuna siri kubwa sana. Mtoto wangu kabla ya kuweza kuuliwa, inaonekana alikuwa ameagizwa sehemu akajiuze. Sasa huyo mtu ambaye alikwenda kujiuza kwake ndo hataki kuniambia jina lake. Hasa siku ya kesho yake bidada Jiani akawa amerudi tena kazini kama kawaida, anaendelea na shughuli zake baada ya msiba. Siku ya leo bosi wake alikuwa anamwambia kwamba anatakiwa akamhudumie mtu ambaye ni mteja wa VIP, na hakuwa mwingine, alikuwa ni bidada Chai, alikuja kununua nguo zake yeye pamoja na mpenzi wake. Sasa katika harakati za kumtazama mpenzi mtu, si ndio anakuja kugundua kwamba ni ule mpenzi wake Mensoku, kumbe ndo mpenzi wa bidada Chai. Okay, sasa hapa ndo tumekuja kuelewa ni kwa nini Mensoku alikuwa anamlinda sana huyu bidada Chai, kumbe alikuwa akimpenda kwa muda mrefu sana, na bidada Chai wala hakuwa akimpenda Mensoko. Lakini baada ya kugundua kwamba Mensoko ana siri yake ya yeye kufanya mauaji, basi ile siri ndio ikawa inasababisha yeye ashindwe kufanya maamuzi yoyote zaidi ya kumkubali huyu jamaa. Sasa leo alikuwa amemleta shopping mshikaji. Sasa kila nguo ambayo bidada Chai anachagua kwa mwamba Mensoko ikawa haimtoshi, lakini bidada Jiani akasema huyu jamaa namna anavyoonekanika anahitajika shati saizi fulani, suruali saizi fulani na koti saizi fulani. Kabidi Chai kugeuka kumtazama mara mbili mbili, wewe umewezaje kujua kitu hivyo kirahisi namna hiyo? Lakini bidada akasema ndo kazi yangu ya uuzaji nguo, kwa nikimtazama tu mtu hivi kwa macho naweza nikagundua vipimo vyake. Hasa wakati huo huo bidada Chai alikuwa ameelekea bafuni. Sasa akabakia mwamba Mensoku pamoja na bidada Jian, akawa anaanza kuongea hapa. Bidada akasema uwe huru na maisha yako, sitokuingilia tena. Basi Chai baada ya kutoka bafuni waliagiza nguo nyingi sana. Bidada akawa amebebeshwa bonge la mzigo. Wakati anaendelea kutembea njiani, si akajikuta anaanguka ba. Na kwa kuwa Suho anafanya kazi ya kumsimamia huyu bidada kila sehemu anapokwenda, basi akawa amejitokeza akamchukua bidada, afu akatoa maneno ya shombo sana. Sasa Chai kuona Bidada ameweza kuchukuliwa na Suho, alipata wivu. Kumbuka kwamba huyu bidada Chaya anampenda Suho, lakini huyu jamaa hampendi, ila amelazimika kuanza kupendana naye kwa sababu jamaa ana siri yake ya mauaji. Sasa Chae katika moja mbili tatu hivi kujumlisha hivi akagundua kwamba aise, huyu bidada ndo dada yake na yule mwanamke ambaye nilikuwa nimemuua. Hasa siku ya kesho yake katika ofisi ya Mwamba Mensoko alikuwa ameletewa zawadi fulani. Alipoweza kuipokea ile zawadi akaingiza flash ile katika kompyuta. Alikuja kushangaa kuona kuwa ni video ambayo inaonyesha bidada Chae akiwa anampiga bidada mdogo wake na bidada Jian. Mwamba akaogopa sana kwa sababu hii siri anaijua yeye peke yake. Ni nani mwingine alikuwa akiifahamu siri hii? Akitazama mezani, simu yake ikawa inaita na huyu mtu alikuwa ameweza kuongea akasema, najua siri yako kwamba umeficha siri ya mtu ambaye unampenda na ndo anakuendesha wewe kuendelea kuificha siri hiyo. Hasa katika episodi hii tunaondoka na hilo swali moja tu, ni nani ambaye ameweza kupiga simu na nani ambaye anajua siri ambayo Mwamba anaijua yeye peke yake? Mimi naitwa DJ Pona, hii ni PVP Media Max. Hakikisha tu kwamba umegusa alama ya kusubscribe kama bado, hakikisha pia umegusa alama ya kulike kama bado, na comment makopa kopa ikibidi. Kumbuka kwamba tunasonga mbele kama ifuatavyo.